Kuchukua nafasi hii kuwapongeza management ya TANAPA na watumishi wote kwa kuendelea kusimamia kikamilifu hifadhi za taifa na hususan haya hapa Mikumi. Hongera sana mkuu wa hifadhi na kuendelea kupata mafanikio katika sekta ya maliasili na utalii. Na nimefarijika sana sana na takwimu za kuongezeka kwa mapato kama jinsi ambavyo tumesomewa hapa na Conservation Commissioner. Tumeambiwa kwamba kipindi cha COVID mapato yalikuwa yamepungua takriban bilioni 57, lakini kadiri muda ulivyokuwa unaendelea 21, 22 ikaenda bilioni 174, 22, 23 imeenda takriban bilioni 337, imeendelea bilioni 430, na sasa hivi tunatarajia kwenda juu ya hapo ndani ya miezi miwili tayari tumeshapata takriban bilioni 146. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mikakati mizuri ambayo ameendelea kutuelekeza upande wa maliasili na utalii, kuona namna gani tunaongeza mapato na tunaboresha miundombinu.
Kwa azma hiyo mkuu na hadhara iliyoko hapa, kwa miezi miwili ya mwezi wa Julai na mwezi wa Agosti tumeingiza bilioni 146. Sasa tukasema kama tutaendelea na wastani huu kwa miezi miwili bilioni tuseme bilioni 50, basi kwa mwaka huu tunaweza kuingiza bilioni 900 ambayo itakuwa ni trilioni itakuwa 100, si ndio? Rasmi tukijitolea kutoka bilioni 100 basi tutakuwa tumeshatimiza trilioni. Mikumi katika hifadhi 16 ilikuwa inashika nafasi ya 14 katika ukusanyaji wa mapato. Sasa hivi Mikumi inashika nafasi ya 6 katika ukusanyaji wa mapato.
Vilevile napenda kushukuru serikali kwa kutuwezesha, tumeendelea kuboresha miundombinu kama ulivyoona Mheshimiwa katika ziara fupi iliyofanya ndani ya hifadhi, tunajengewa uwanja wa ndege mkubwa kabisa, tunajengewa malango mapya ambayo yatawezesha sasa kurahisisha watalii wote wanaoingia hifadhini, lakini tunaongezewa hosteli, kwa hiyo tunazidi kuongezewa vyumba vya wageni wetu wanapokuja, basi wafili kweli wako wanalala hifadhini na wanafanya utalii ndani ya hifadhi. Tunapoadhimisha miaka 60 tunatambua changamoto zilizopo kama vile mabadiliko ya tabia nchi na ujangili ambao wananchi hawa wanatusaidia sana katika kutoa taarifa wanapopata taarifa kuna jangili au kuna mtu yoyote anataka kuharibu maliasili zetu. Hivyo nashukuru sana jamii hii kwa juhudi hizo wanazotupa na ushirikiano wanaotupa. Hivyo basi naomba kuhakikisha kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, ubunifu na ushirikiano ili kuhakikisha kwamba Hifadhi ya Taifa Mikumi inazidi kuwa kielelezo cha mafanikio katika uhifadhi wa maliasili tulizorithishwa na wakubwa wetu, na sisi tunazitunza kwa ajili ya kizazi kinachokuja.
Nitakuwa ni mnyimi wa fadhila kama pia tusipoendelea kuishukuru wizara yako kwa namna ambavyo unatazama wilaya yetu kwa jicho la kipekee. Tuna mradi wa Rigro, Mheshimiwa Waziri. Sisi tunaguswa na vijiji vinne tu, lakini namna ambavyo mradi huu umeendelea kuchechemua uchumi wa wananchi katika hivi vijiji vinne umekuwa ni wa kipekee sana. Sisi tunaguswa kwenye vijiji vya Maharaka, Doma, Selkipera na kijiji cha Mkata. Namna ambavyo wananchi wanapokea mradi huu, Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana kwa namna ambavyo unaitazama wilaya yetu ya Mvomero.